Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufanya sisi kuwa ni binadamu na kutupa neema ya Uislamu. Tumshukuru Mungu kutufanya sisi kuwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Mungu kwa kutupa neema ya Qur'an ambayo tukishikamana nayo moja kwa moja peponi tunakwenda. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Ndugu zangu Waislamu wake kwa waume, nichukue nafasi hii kutangaza dua maalum. Unajua tunaposema dua ni nini? Watu wengi hapa wanashindwa kujua tafsiri ya neno dua. Tukisema dua ni lugha ya Kiswahili tu. Waarabu wanasema ni lugha ya Kiarabu. Tukisema dua ni lugha ya Kiarabu tu. Kwa Kiswahili wanasema maombi. Maombi ina maana unakwenda kuomba, kumuomba nani? Mwenyezi Mungu kwa yale mahitaji unayotaka, ukaona kwamba hakuna anayeweza kutatua haya, lolote linalofika linalonikosa ni kadari ya Mungu, na Mungu ndiye anastahili kuombwa. Kuna vitu ambavyo unaweza kumuomba binadamu, huu ni ukweli, na kuna vitu ambavyo anastahili kuomba Mungu. Afya anaomba Mungu, japo kwa mwanadamu anaweza akakupa dawa kurekebisha afya. Maisha anaomba Mungu, japo kwa mwanadamu anaweza akakupa kazi nzuri ikasolve maisha. Ajali Mungu akuepushia, anaomba Mungu. Mambo yote anaomba ni Mungu. Hata hicho chakula tunachokula ni Mungu namuomba. Ya Rabbi nijalie nipate riziki, nipate chakula. Unaweza ukafikisha hapa Mungu akafunga kauli yako. Sio? Kwa tunaposema maombi ina maana unamuomba Mungu, ya Rabbi nipe mke mwema, ya Rabbi nipe watoto, ya Rabbi nipe kazi, ya Rabbi nipe nyumba, ya Rabbi nakuomba hiki, ndio maombi. Sasa anayekuitikia ni Mungu, na usimpangie utaitikia lini, utakubaliwa lini. Mungu apangiwi. Wako wengi wanaomuomba Mungu, tena wacha Mungu inawezekana kuliko hata wewe unayemuomba. Kuna watu wanadhulumiwa usiku na mchana Palestina wanaonewa, lakini Mungu bado hajawasikiliza. Ina maana Mungu hawaoni? Anawaona, ila Mwenyezi Mungu bado hajataka kuwapa. Watu hapa kwa nia nyingine, wamewapa kwa mfumo mwingine. Sasa leo ni siku ya Jumatano, kesho Alhamisi. Tutakuwa na Jumapili, Jumamosi na Jumapili ile inayokuja, sio ya kesho, inayokuja tunatoa nafasi ili watu waweze kupata ujumbe maalum. Siku hiyo ndio itakuwa siku ya dua kubwa sana, dua kubwa sana. Wallahi billahi. Kubwa, itasomwa surati Yasin, zitasomwa Mwadhateni, itakuwa ni dua nzito sana. Na dua hii ni bure, hakuna malipo. Naomba unisikilize ndugu yangu, ni dua ya bure, haina malipo hata shilingi moja, usihangaike kulipia. Ila ukijisikia kutoa sadaka unaweza ukatoa. Na kwa kweli watu Waislamu wangejua umuhimu wa sadaka. Subhanallah. Sio unipe mimi, nasema umuhimu wa sadaka. Sababu sadaka njema inaanzia kwa watu wako wa karibu. Ukiwa Omani, ukiwa Marekani, ukiwa Arabuni, watu wako wa karibu, dada yako, mjomba wako, mama yako mdogo, shangazi yako, ndugu wa mkeo. Sasa kuna watu wengine hawana akili. Anakuambia mimi maisha haya ni mimi na mke wangu tu basi, mimi siangalie mtu mwingine. Wewe huna akili, majununi kabisa wewe. Hata dini hujui wewe. Bwege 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 la kutupa. Subiri kwenda kufurutwa tu motoni huko. Nani kakwambia maisha yao wewe na mke wako na watoto? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Ila cha kwanza unataka uanze na mkeo na watoto. Lakini kama wasa upo, mali ipo, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka inaanza kwa watu wako karibu. Hata rafiki zako, rafiki wa baba yako, rafiki wa mama, rafiki wa mwanao, jamaa zako, ndugu, rafiki, ni haki wake sadaka.
Sasa kama mtu atajisikia kutoa, anaweza akatoa. Anaweza akatoa tu, lakini si jambo la lazima kwamba lazima utoe sadaka ndio tukuombee dua. Hakuna dua namna hiyo duniani, na hasa sisi Waislamu, kwa sababu kazi ya Uislamu ni uchamungu, na uchamungu sio jambo la mchezo, ni jambo linataka kuidhiki na kuikandamiza nafsi. Tunasema kila mwenye maradhi yake, awe nje ya nchi au ndani ya nchi, tutaomba atuandikie matatizo yake kwa kutumia WhatsApp au namba ya kawaida, jina lake kama yuko mbali. Lakini kama uko karibu, dua hiyo itafanyika kwenye hoteli ya Royal Hotel, au zamani ilikuwa inaitwa Travel Time. Travel Time iko pale Magomeni Mapipa, opposite na msikiti wa Kichangani Islamic Center, pale kwenye mataa pale, au njoo moja kwa moja mpaka soko kubwa la Magomeni, soko lile jengo la Magufuli la Magomeni, utaiona hoteli iko pale ndani, kuna ukumbi mzuri, ni full AC, na sio hoteli ya uzinifu ile, ni hoteli ya kisasa, na mle watu hatutajifungia mle, unaingia unakaa chini vizuri, tunaanza kumlilia Mwenyezi Mungu. Kuja bule kama dansi na disco kwenye maovu, watu wanaingia kiingilio pesa. Kwa nini usije ukamutu kamuomba Mungu kwa yale yanayokuja? Lakini mafuta ambayo ni matukufu, mafuta ambayo ni matukufu, mafuta ambayo ni matukufu, yale yatakuwa na gharama kidogo. Utalipia, tutaeleza utalipia ngapi, tutakuja kueleza. Lakini usikoje kuja pale kama una shetani, una nini na nini, dua. Wallahi Mwenyezi Mungu amesema niombeni, Mungu katutaka, anataka tumuombe, alafu Mungu atupe. Sasa wewe Mungu muombe, unataka upewe, atakupaje Mwenyezi Mungu? Mungu umuombi. Hebu tusomee hapo Sura Nur sura 24 35 utasoma. Wewe Mungu muombe, umekaa tu na kiburi chako, umekunja uso. Ni sawa hata kama mtu umefungwa, hutaki kuonesha una tabia nzuri magereza, hutaki kuomba msamaha, utasamehewa vipi hata uko jela? Nani anataka kuangalia jicho la huruma? Hayo ni maisha ya kawaida tu ya kidunia. Hata mtoto kama una shida kwa baba, umekaa umenuna, uso umekunja, maana kama umekula sumu ya alfajiri. Kwa hiyo tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mungu, Mungu atupe duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu atufanyie wasa mambo yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie kupata riziki. Kuna watu hawana waume, kuna watu hawaowi wala hawaolewi, kuna watu wakifanya kazi hawapati hela. Tumia fursa hiyo ya dua, tumia fursa ya dua na mafuta hayo ambayo ni matukufu, ambayo Mungu mwenyewe ameyataja ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an Surati Nur sura 24:35. Watu tunaposema mafuta wanafikiri ni mafuta tu ya kawaida kawaida. Haya mafuta ni hatari, na kama unapinga na kukaribisha siku ya dua, njoo na uchawi wako pale uone utakavyokula mieleke, utazalilika. Haya mafuta yanawaumbua wachawi. Hivi Mungu anaweza akasema jambo lilikuwa la uongo? Hebu tusomee Qur'an Surati Nur sura 24 aya 35. Mungu anasema, sikilizeni andiko hilo Qur'an, ndio
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndio nuru ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo nuru ya mbingu na ardhini ni Mwenyezi Mungu, hakuna zaidi ya Mungu ndiye nuru. Ndio
Mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake
mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake. Waja wake ni mimi na wewe. Sasa mfano wake hiyo nuru ni kama nini?
ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa.
Ni kama shubako lenye kuwekwa ndani yake taa. Mungu anatoa mfano.
Taa ile imo katika tungi chemni.
Taa ile imo katika tungi, yani chemli. Qur'ani inaitaja paka chemli, inatolea mfano.
Tungi lile ni kama nyota ing'arayo
Tungi lile ambalo ni kama chemli ni kama nyota inayong'aa sana.
inayowashwa taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa wa mzeituni.
Sikiliza, Mungu anasema mafuta hayo yanang'aa, tungi hilo linawashwa kwa mafuta yanayong'aa yaliyobarikiwa, mafuta ya mzeituni. Sijui kama naelewa kwa ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu. Mafuta yaliyobarikiwa, mafuta ya mzeituni. Hivi kinachobarikiwa na Mungu kitaacha kuwa na baraka kwako kukipata? Mungu kitu alichokibariki yeye kitaacha kuwa na baraka kwako? Tatizo hapa ni uongo na ukweli, na hakuna dhambi kubwa kama ya uongo. Dhambi zote Mtume ameshaeleza, lakini kwa kweli, wallahi wa billahi wa tallahi thumma wallahi, Na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, hakuna dhambi mbaya kama uongo. Aliulizwa Mtume, Muislamu anaweza kazini? Akasema ndio, sababu zinaa ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, utaenda ukawajibike. Akaulizwa, Muislamu anaweza kaiba? Ndio, na ndio maana Mungu akaleta amri ya kukata mkono wa mwizi. Anaweza kaiba, ni dhambi yake yeye na Mola wake. Muislamu anaweza akasema uongo? Mtume akasema hapana, hawezi kusema uongo Muislamu. Kwa nini Mtume amekataa uongo? Kuonesha uongo ni jambo baya sana, linaleta madhara makubwa sana. Linaweza likafanya watu wakauana kwa sababu ya neno uongo. Kwa hiyo hapa kinachosumbua watu ni ule uongo. Mtu anakuwa haijui hata zaituni yenyewe, anakwenda dukani ananunua mafuta ya olive oil. Ngoja usifunike. Olive oil, olive oil ni mafuta yale ya olive, makapi ya daraja la mwisho, yanatoka Spain, yanatoka na Italy, ndiko yanakotoka. Kama hujui sema hujui, wanaojua waweze kukufundisha baba. Sasa mafuta ya zaituni anayotaja Mungu yanatoka kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas pale Palestine. Ndio maana unaona Yahudi hataki kuachia ule msikiti, una siri kubwa. Hebu endelea hapo kidogo.
Mzaituni usio upande wa mashariki wala wa magharibi,
Tena Mungu anasema huo mti wala sharqia wala gharibia, hauko upande wa mashariki wala magharibi. Sasa wewe pima kwa akili yako, huo mti unapatikana patikana vipi? Endelea.
ukawa unapigwa na jua sana linapotoka na linapopinduka.
Ukawa unapigwa na jua sana huo mti linakotoka au linakopinduka, huo mti na maana hauna kimvuli. Miti yote duniani ina kimvuli. Jua likienda hivi kimvuli kinahama, unaweka stuli, unakaa, una enjoy. Huu mti hauna kimvuli. Ehe.
Yanakaribia mafuta yake kung'aa wenyewe, inagaa moto haujayagusa.
Mafuta yake yanakaribia kung'aa sana, hayo mafuta na ndio hayo tulionayo, yanang'aa sana, yanakaribia kung'aa sana, hata karibia huo moto hujagusa kile mafuta yameshang'aa. Sasa haya mafuta ukapata batu ukapaka mwili wako, utaacha kupata nuru? Wakati Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Endelea.
Nuru juu ya nuru.
Ni nuru juu ya nuru. Mungu anasema,
Mwenyezi Mungu humuongoza katika nuru yake amtakaye,
Mungu anamuongoza katika nuru yake anayemtaka. Ukiona wewe umeshindwa kutumia mafuta haya, basi Mungu hakutaki, lakini anaowataka wote wakitumia mafuta haya wanapona. Endelea.
na Mwenyezi Mungu hupiga mifano kwa watu,
Na Mungu anapiga mifano kwa watu, ndio.
na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Na Mungu ndio mjuzi wa kila kitu. Yaani Mungu aliyeleta Qur'ani ndio anajua kila kitu. Sasa kwa sababu Mungu anajua kila kitu, ndio tunakwenda kumuomba yeye na tutapata mafuta haya ya zeituni, mafuta ambayo ni original zeti. Wallahi billahi, mafuta ambayo ni kiboko cha wachawi, kinafanya mwili unapata nuru. Wale watu wanalala usiku wanaota kama anafanya tendo la ndoa, anaingilia wanaingiliwa, kila akifanya mambo yako hayaendi, maumivu makali ya mwili, ni kiuno kinauma sana, kufa ganzi kwa miguu, kufa ganzi kwa mikono, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini. Unaona bwana, mwanaume haowi, mwanamke haolewi, hapati mimba, kusikia vitu vinatembea tumboni, unakunywa kidogo, umelala usiku unasikia vishindo nje ndani ya chumba au ndani ya nyumba yako, vurugu. Unaona habari hiyo? Ndio kazi ya mafuta haya. Sasa mafuta haya utayapata ukiwa duniani kokote, tunatuma kwa DHL. DHL. Hii DHL tunakutumia popote, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe popote. Kwa ni tukutoe wasiwasi ndugu yangu Muislamu unanitazama. Acha kujidanganya kwamba wewe ulogu utalogeka tu. Wachawi wako na wachawi ni kazi ya shetani, na nikutathmini sana Waislamu wale wanaokwenda kwenye ushirikina. Acheni ushirikina na acheni uchawi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tutakuwa live. Kutakuwa na channel karibuni 4 zitakuwa live, na hii ya kwangu zote zitakuwa live siku hiyo, kuonesha namna gani tunaendesha kisomo na namna gani watu wa Mwenyezi Mungu wanavyopata nafuu na kupona kwa kutumia mafuta matukufu, mafuta ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyabariki. Sasa kwa sababu wewe uko mkoani unaweza kuwa unaniona hapa unafanya mzaha na kuna watu ni washirikina, ni wachawi. Ni washirikina, ni wachawi. Ni washirikina na ni wachawi. Acheni hayo mambo. Mnasumbua familia kwa uchawi, mnasumbua watoto wenu, wake zenu kwa uchawi, waume zenu kwa uchawi. Acheni hayo mambo mara moja, yatakuingizeni moto wa jahannam.
Tujitibu kwa kutumia tiba za kisheria ambazo hazina makando kando yoyote. Na wale watu ambao hawapati choo, wale watu wenye tezi dume, wale watu wenye mishipa ya ngiri, wale watu wenye matatizo mazito ya vidonda vya tumbo, hebu nipigie simu inshallah biidhnillah, nitakutumia popote pale utakapofika. Popote pale utakapofika au popote ulipo, mimi nitakufikishia dawa yangu au mafuta yangu matukufu. Yamefanya mambo mengi, yamefanya miujiza mengi, na insha Allah biidhnillah Mwenyezi Mungu anaonesha ukweli na utukufu. Sasa nimalize na kusema kwamba msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kukata tamaa na rehema ya Mungu ni ukafiri. Yeyote atakayehitaji huduma hii ya dua, dua ni bure, unatuma jina lako na unatueleza uko wapi. Lakini kama uko Dar es Salaam utakuja physical katika hiyo dua. Itaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 tutapata lunch, na awamu ya pili wataingia kuanzia saa 8 mpaka saa 10 jioni. Kutakuwa na awamu hizi mbili. Eneo ni zuri, watu wataingia ndani full AC, watakaa. Atakayetaka chakula atanunua kwa hela yake, lakini dua ni bure. Mafuta utalipia gharama kidogo, tutaitangaza. Napenda watu wajue hilo. Napenda watu walijue hilo. Ila kama uko mikoani, uko wapi, tutakutumia. Na kama uko nje ya nchi, hata sasa hivi ukipiga simu kesho, wako vijana, tunakutumia kwa DHL, mafuta yanakufikia, unalipia transport ya mafuta na unalipia mafuta, tunakutumia. Kwa kweli kama unalo tatizo, acha kwenda kwa shirikina. Na niwaambie baadhi ya watu, najua tatizo la watu wengi, anafikiri tunaposema mafuta au dua ni kama vile chumvi ndani ya mboga. Wengi wanafikiri hivyo, kama vile chumvi ndani ya mboga, ukiweka tu ndani ya dakika 10 imekamata. Hapana. Waislamu, dua tunapaswa tuombe kila siku na kila wakati. Na wajue kwamba dawa si kitu cha mara moja. Hata hospitali kuna mtu anaweza kuwa anaumwa malaria, akaenda kwa daktari akapewa Fransda. Kwa kwetu Tanzania tunatumia wengi dawa mseto, akala na akarudi nyumbani akafanya shughuli zake, ana malaria tu. Na kuna mtu anaweza akawa na malaria, ana malaria, anakwenda hospitali kutibiwa malaria. Akifika apewi nafasi, anapewa dawa, anakula tembe, anachoma sindano za masaa, anatungikiwa na drip na anapewa kitanda kwa muda wa siku 4 mpaka siku 5. Lakini mwingine ameenda na kurudi. Kwa nini? Inategemea damu yako, malaria yako yamekufikia kiwango gani. Hata sukari, watu wanaumwa sukari au pressure. Yaani ndio ni kweli. Kuna mtu anaumwa pressure au sukari, anakula dawa yake vizuri na inafanya kazi, tembe tu. Na kuna mtu anachoma sindano na anakula vidonge. Na kuna mtu anachoma sindano insulin mixed, na kuna mtu anachoma sindano red, wanaita red. Kwa hata haya maradhi ya kihospitali tiba zinatofautiana. Itakuwa maradhi ya uchawi, unataka iende kama uniform ya jeshi, kwamba askari jeshi wote wana uniform za mabaka. Haiwezekani, haiwezekani. Naomba watu walijue hilo, na kuondoa sihiri iliyoko mwilini kwa mwanadamu au uchawi au mikosi nuksi si jambo la mchezo. Linahitaji utumie mafuta kwa umakini, na unapotumia mafuta unaweza ukalala ukaona kabisa, wallahi, kwa wale waliologwa, ukitumia mafuta haya aliyekufanyia uchawi unamuona kabisa usiku kwenye ndoto, unamuona kabisa kwenye ndoto, ah, bwana fulani huyo unamuona. Au la, kwa wale wenye majini mahaba, utalala utaona mtu anakuja na kwambia mbona unanitoa. Kwa ndugu zangu, lazima tujue mifumo na formula ya tiba. Tiba ni kitu kinataka subira, kinataka umakini, kinataka ukweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu athibitishe nafsi zetu katika ukweli. Lakini bahati mbaya sana watu wengi Qur'an tumeifanya kazi yake ni kuhitimishia na kusoma kwenye shughuli na kwenye maulidi basi. Ramadhani mpaka Ramadhani ndio tunaona mtu kaiamini sana Qur'an. Sivyo. Qur'an ni kitabu lazima kiaminiwe kila dakika, kila saa, kila sekunde na kila siku iendayo kwa Mungu. Iaminiwe Qur'ani, na ndio kitabu cha kuweza kutusaidia sisi Waislamu. Mungu kaifadhilisha sana Qur'an. Anasema laiti angelishusha kwenye majabali ya miti ya milima yangetawanyika kwa uzito wa Qur'an, lakini Mungu kakujalia wewe kitabu kiko ndani ya nafsi yako. Atuone kwamba ni neema hii. Kama Qur'an inaweza kutawanya majabali, kwa nini simtawanye jini?
Inamtawanya. Kwa ndugu zangu Waislamu wake kwa waume na hata msiokuwa Waislamu, hii ni tiba, haibagui. Mtu mwenye matatizo hayo atatupigia simu, tutamsaidia. Na kama mtu yuko karibu katika dua hiyo ambayo tunakwenda kuifanya siku baada ya wiki moja, tutakuelezeni. Mimi niwashukuru sana. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi sana ya kimuhimu na yatakusaidia, na kwa kweli utafaidika sana. Mimi niwashukuru sana. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.